Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa kwa herufi nyekundu subscribe, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili kuweza kuwa notified kila tunapoposti video mpya. Ukumbuke tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki, kwa hiyo kubonyeza kikengele ni muhimu sana sana sana. Na leo tunaenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza smoothie ya papai. Ni smoothie tamu sana na utayarishaji wake ni rahisi sana. Utahitaji papai nusu, hili ni papai kubwa, nimekata nusu kipande, kisha utalimenya maganda yake na kulikata katika vipisi vidogo vidogo kama unavyoona, na kisha utaliweka katika blender yako. Hakikisha papai lako limeiva vizuri. Kisha utachukua ndizi mbivu moja kubwa na kuimenya, na ndizi yako hakikisha na yenyewe imeiva vizuri. Utaimenya na kisha utaikata vipisi vidogo vidogo na kuviweka katika blender yako. Nikukumbushe tu kama umekwisha kusubscribe, tafadhali usisahau kubonyeza notification bell ili uweze kuwa notified kila tunapoposti video mpya. Na kisha utaongeza sukari kijiko kimoja cha chakula, na kuongeza sukari sio lazima sana, ila ni kwa mapenzi yako ukitaka kuongeza utamu. Na kisha utaongeza vanilla kijiko kimoja cha chai. Hii ni vanilla extract kijiko kimoja cha chai. Nikukumbushe tu kama bado hujatufuatilia katika page zetu za Facebook na Instagram, utatupata kwa jina la BelsFarmKitchen. Hapa utaongeza tena maziwa freshi nusu lita. Haya maziwa utayachemsha kisha utayaacha mpaka yapoe kabisa. Nusu lita utayaongeza katika blender yako. Vile vile nikukumbushe tu kupitia katika page yetu ya BelsFarmKitchen ili uweze kupata recipes nyingine nzuri za smoothie, za juice na mapishi mengine mbalimbali. Unaweza kusaidia kukuza chaneli yetu kwa kusubscribe, ni muhimu sana jamani, inasaidia sana kwa chaneli yetu kukua. Lakini vile vile unaweza kutusaidia kukuza chaneli hii kwa kushare video zetu na ndugu jamaa na marafiki. Ni support yenu kubwa sana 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 na inatusaidia sana kwa chaneli yetu kukua. Nadhani unaweza kuona juice yetu ni nzuri, I mean smoothie yetu ni nzuri. Na kama haujaona aina nyingine ya smoothie, hii ni smoothie ya ndizi na karanga, ni smoothie tamu sana. Unaweza kuangalia video hii kwa kubonyeza video inayoonekana upande wako wa chini ya kushoto. Nadhani unaweza ukaona kidole kinakuelekeza. Unaweza ukabonyeza video hiyo ukaangalia jinsi ya kutengeneza aina hii ya smoothie kwa kutumia karanga, nanasi na ndizi. Ni smoothie tamu sana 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 na recipe yake ni rahisi sana. Tafadhali usisite kuangalia video hiyo kwa kubonyeza hapo kidole kinapokuelekeza.